Kazi yenyewe. Mbona shtuka?
The Right Wife.
Si kwa ubaya, ila nipe maelekezo. Okay,
Nakuaminia.
sijali.
Sawa. Kufikia hapo nadhani unanielewa. Hiyo kazi nataka ifanyike ndani ya masaa 8.
Kazi ndogo hiyo.
Kazi njema.
Siku njema.
Sawa, wewe pia.
Hali yangu sio mbaya. Wifi yako alinikorogea uji nikameza dawa, sasa najisikia niko sawa.
Eti wifi? Wifi yangu? Kwani kaka ameoa?
Wifi yako mtarajiwa.
Wifi yangu mtarajiwa?
Eh.
Wow, nimepata wifi. Sawa, ngoja niingie ndani niende kumuona.
Nenda ukatoe uniform, uingie jikoni muone yumo ndani anaandaa chakula.
Sawa mama, ngoja nikamuone.
La, we mtoto, nimekwambia uingie kwanza utoe nguo ndio uende jikoni.
Ah, hadi nilikuwa nimesahau. Eh, wewe ndo wifi yangu?
Hiyo ndo salamu wifi yangu.
Ah, nilikuwa nimejisahaulisha. Shikamoo.
Marahaba. Ujambo?
Sijambo tu.
Mbona kama upo sawa? Shida nini?
Nipo sawa. Lakini wifi, tuishaonana sehemu kabla?
Kuonana? Labda kanisani.
Ndio.
Sasa wifi?
Ah, pole. Kwa majina anaitwa Lovian. What about you?
Okay. Amaya, mwimbaji wa gospel kanisani.
Wow, Maya. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Okay, chakula kiko ready. Ndio mwambie mama.
Sawa wifi yangu kipenzi.
The Right Wife. The Right Wife.
Manager.
Naam.
Natumai uko salama. Yeah, kuna taarifa fulani tulikuwa nimekupa, tulikuwa tunahitaji wafanya kazi na ukaniambia kuwa hiyo shughuli mnaiendeleza, na tangia hapo sijapata jibu, kuliendaje?
Naam. Na nadhani hiyo shughuli tuliifanyia kazi na kwa kweli secretary aliweza kuchapisha majarida na yaliweza kusambazwa. Ya, na kama tulivyokubaliana kwamba tunahitaji wafanyakazi hapa, na nafikiri kwamba jana kuna mfanyakazi mmoja alileta documents zake. So hizo document labda unaweza ukazipitia alafu
Okay. Anaitwa Isha.
ya anaitwa Aisha.
Oh, okay. Na natumai ulimpa interview, so natumai alipita vizuri.
Ya, nilimpa interview, yupo sawa kabisa. Kazi yetu naona ataiweza bosi.
Okay, sawa, nashukuru. That's why mimi nakuamini na najua kazi itaenda sawa. Alafu kitu kingine, masuala ya ofisi. Oh, kampuni unaona inaendaje na swala la fedha pia unaonaje, kuna changamoto ipo wapi na ama faida ipo au hasara?
Kwa kweli bosi, niseme kwamba kampuni kwa muda huu haipo vibaya sana, na pia haipo vizuri. Kwa hiyo ipo viwango vya kati. Kulingana na rekodi ya mwaka jana, kwa kweli tuliweza kupata hasara ya shilingi milioni 5 pesa taslimu za Kenya. Na kwa kweli hiyo ni hasara kubwa sana kwenye kampuni yetu. Ila ni kwa kukuthibitishia hilo kwamba nilifanyia kazi, mwaka huu ambao tumeuanza, niliweza kufanya kazi kiweledi tukiwa tumeshikana mkono na secretary. So mwaka huu ambao tumeuanza, kwa kweli bosi, naona kuna mafanikio kidogo, kumaanisha kwamba mwaka huu tumeweza kupata faida ya zaidi ya milioni 10.
Okay. Naona hizo ni taarifa njema tena nzuri zenye kufurahisha, na that's why nakuamini sana na najua mwaka unaokuja tutakuwa watu wakubwa sana na kampuni yetu itakuwa kubwa na tutapata faida kubwa.
Asante bosi. Bila shaka bosi.
Asante.
Yeah.
Na
Wewe dogo. Tulia kidogo, why not? Vipi?
Umeshafika tayari?
Tayari baba, ninaenda kuonyesha litoto baba, unaonaje? Niko sawa lakini?
Unapendeza kinoma.
Au vipi?
Yaani umependeza hadi kofia. Umependeza kinoma. Kwanza gotea kidogo.
Ah baba, leta mguu. Ah, twende zetu.
Ah, kumbe hadi una nguvu.
Ah baba, nina nguvu kinoma yani.
Twende sasa.
Twende dogo, ndio maana kuaminia kwenye vitu kama hizi.
Simama ba, simama.
Why not nisimame? Acha kwanza nipige kidogo.
Tulia sasa. Sasa kwa lile jumba lenye nilikuonyesha umeshafika tayari. Unakumbuka jengo lenye nilikwambia? Ndio hili sasa.
Mbona jengo naliona lakini halina kitu. Kulikoni sasa?
Ha? Kwa hiyo nilivyosema umeshasahau. Lile jengo lenye nilikwambia TV nakuja kuonyesha la pisikali yule pisi wangu wa kienyeji. Umeshasahau hapo?
Ah, kumbe jengo lenyewe ndio hili hapa. Kumbe jengo kweli hili. Ah, kweli ndogo patishi bwana, kwanza nikalione jengo hapa.
Fresh kinoma.
Au sio?
Ndio maana kuaminia dogo. Mtoto hapo mmenawili mtoto. Afadhali kweli. Subiri kwanza kweli.
Kwanza lishike.
Okay, sawa. Ila sawa, akija kila majukumu yote nimekuachia, sawa? Alafu basi tunatarajia mgeni huyo anakuja, umesema anaingia kesho?
Yeah, she'll become tomorrow, so takuwa tunamsubiria. Na nikitoka hapa lazima nitaenda ni confirm na yeye, niwasiliane naye ili nijue kama basi atakuja.
Okay. Endelea na kazi.
Haina shida basi.
Okay. Kazi njema.
Hapo hapa kama panaonekana badhahabu vile dogo au vipi?
Sio la dhahabu, ni la bati sikia. La bati.
Ah, dogo lakini limejengwa. Ila mimi nikiangalia.
Alafu nikwambie, ukinifanyia huo mchongo wenye nimekuambia uende katika laini iliyonyoka, nitakujengea nyumba kama hii.
Niambie kitu baba. Ha! Kazi ndogo hiyo. Kwanza hapa natafuta sehemu nzuri tu nikae nitulie, mtoto wa watu nitege sasa. Nione linatoka wapi mtoto. Unaonaje? Subiri kidogo.
Ah, yani hivyo nimefurahia hii kazi yote sasa nimekuachia. Mimi nimemaliza kazi yangu ya kuonyesha jengo, hasa mimi naondoka. Hasa ngoja mimi nifike.
We dogo, subiri limeisha, yani mimi nakuletea majibu mimi mwenyewe.
Afresh kino.
Why not?
Bosi, shikamoo.
Marhaba. Vipi, naona unaendelea na kazi?
Ndio bosi.
Okay, ila kuna taratibu nilikuwa nafaa nikupe wewe. Okay, number 1. Hapa ndani ni marufuku mtu kuingia kama sijakupa agizo. Alafu kitu cha pili, humu ndani unaangalia mazingira yalivyo. So hakikisha kila kitu kinaenda sawa, si kila kitu elekezwe. Unanipata?
Ndio bosi.
Alafu cha tatu, kuna huyo binti anafanya kazi hapa ambaye ni Zamda. Fanya kazi kama ndugu na dada, sawa?
Ndio bosi.
Maneno ya mazoea zoea achana nayo, sawa? Mheshimiane na mfanye kazi, kila mtu ana kazi yake iliyomleta mahali hapa, sawa?
Kwa hilo bosi, ondoa shaka.
Unanisikia?
Ndio.
Okay, endelea na kazi.
Sawa bosi. Samahani bosi. Na vipi kuhusu uniform?
Oh, nguo ya kazi nitashughulikia, utaipata, sawa?
Sawa bosi. Nimeshukuru.
Haya.
Sawa bosi.
The right wife. The right wife.
Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata vyendani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe, tena yeye wala hajali hata marafiki anapita nao yeah. Anajivisha ngozi ya kondo, kumbe ndani mbwa mwitu. Hana mapenzi ya kweli, anapenda kitu. Huyu ama yule, huyu ama yule, eh. Achanganyikiwa mie, nichague nani? Oh, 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 the right one. Ooh,
Hajafika na nimebaki mwenyewe huku. Sasa saa ngapi? Ndio umeenda sana. Hapa itabidi nichukue taxi.
Oh, mwamba inakweli.
Sasa vipi, unapatikana sehemu gani?
Ah, mimi kuna chini maskani bro.
Sasa fanya hivi.
Aha.
Kuna mchongo umeiva hapa, nataka kuwahi haraka sana maskani.
I say mara moja.
Kuna mchongo umeiva, wewe wahi haraka.
Mara moja nipo hapo dakika 0.
Haya.
Safi.
Haya.
Yes, come in.
Morning, sir.
Morning. Karibu keti. If I'm not wrong, you are Aisha.
Yeah, I'm the one.
Okay, fine. So, Aisha, hope tulipitia documents zako. Na kama tulivyoziona so vibaya sana na so tukaamua kwamba kwenye kampuni hii tumeweza kukuajiri kazi.
Bosi, unasema kweli?
Yeah, wala hata usiwe na shida yoyote.
Wow. Thank you so much, boss.
Yeah, so kwenye kampuni umeshaajiriwa kazi na vingine labda utapewa maelekezo, nitakupa maelekezo kwa mfano kazi, kuingia kazini ni mida ya saa 2 asubuhi na mida ya kutoka kazini ni mida ya saa 10 jioni. Naam. So vinginevyo ukienda tofauti na hapo utakuwa unakiuka sheria za ofisi. Yeah.
Boss, I admit, I will work under your instructions.
Okay. Kwa naomba unifuate.
Poa.
Wewe inakuwaje?
Na kweli kama jana kweli.
Kama hivi. Jinsi mazingira yako sawa sasa. Unamwona mchumba hapa?
Ndio hivyo.
Sasa unaona mchumba hapa anahitajika ndani ya masaa 8.
Ndio hivyo baba.
Na sehemu tulipo mazingira si sawa.
Ndio hivyo baba.
Inatakiwa tuanze kazi sasa hizi.
Haina kesi.
Haya, tutoke.
Okay.
Dada samani.
Bila samani, nzuri kabisa.
Habari yako?
Kuna mkaka fulani namuulizia hapo, unaweza kumfahamu?
Mtu
Huyu mkaka hivi unaweza ukamfahamu hivi? Huyu mkaka nilikuwa namuulizia, nadhani wewe ni mwenyeji hapa kwenye kijiji.
huyo mtu namuonaga sehemu fulani ila simjui.
The right wife. The right wife.
Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata vyendani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe, tena yeye wala hajali hata marafiki.